Kwa kuwa misingi ya nchi hii ndio uhai wa taifa letu. Tukicheza na misingi ya taifa letu ni kupoteza taifa letu. Na tunapozungumzia misingi ya nchi hii, tunaitazama mahakama, tunaitazama serikali na tunaitazama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao ndio mawazo na uwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo linapotokea jambo lolote lile linahusika na mtu yoyote yule ambaye yupo katika hivi vyombo vitatu ninavyovizungumzia, mahakama, bunge, serikali, ambao ataonyesha utata wowote ama wasiwasi wowote ule, inaleta picha ya kuivuruga tabia kimaadili, kitabia, hata katika utendaji. Ninazungumzia juu ya article ambayo inasambaa, inamuonyesha mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ameshika vyeo mbalimbali, ambaye ni mbunge wa Bariadi, Kundo Andrew Mathew. Mitandao inamtamka kuwa na shaka naye juu ya matumizi ya jina analotumia. Mtandao unamtamka kuwa na cheti chake cha ubatizo cha mwaka 1996 ambacho kipo katika mtandao wa kijamii na mimi ninacho hapa, kinamtamka alibatizwa kwa namba 39 39 26 kwa jina na Andrew Sumbu, ambapo alisimamiwa na wazazi wake wawili, ambapo ni baba yake na mama yake. Mama yake anaitwa Anna Bozu na baba yake anaitwa Matayo Mlola. Ambapo kwenye article hiyo wanasema alibatizwa Old Maswa na padri akijulikana kwa jina la Paul Fuga, ambao sasa ndiyo inamuelezea huyu kuwa ndio jina halali la Kundo Andrew Mathew, mtandao wa kijamii. Lakini hapo kuna maswali ya msingi ya kujiuliza. Inasemekana ya kuwa alipofeli mara tatu shule, katika article hii alikwenda kutumia jina la Kundi Magegenya, ambayo ni jina la kike, katika kijiji cha Ujamaa Ngwangwawali huko Bariadi, akatumia jina hili. Sasa hapa natafuta uhalali wa mheshimiwa mbunge kuwa bungeni akitumiwa katika mitandao ya kijamii kuwa alitumia jina la mwanadada huyu akalibadilisha kuwa kutoka katika Kundi Magegenya kuja katika Kundo, ambalo likampa uhalali. Sasa kuna vitu viwili hapa, kuna legality na legitimacy. Hatuhoji elimu yake mpaka kufika uinjinia, tunahoji ni kweli jina lile la kwanza ambalo alilobatizwa nao 96 ndiyo jina ambalo alitumia katika kuapa mbele ya mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ni waziri? Je, ndiyo jina ambalo la kwanza lipo katika register la kuanza yeye darasa la kwanza na kumaliza darasa la saba, ndiyo jina hilo hilo? Ndio maswali ambalo tunataka mheshimiwa mbunge Kundo Andrew Mathew atoke ajibu ili tupate uhalali katika jamii. Maana yake uhalali huo ndio ambao tutarithisha watoto wetu kuamini kuwa utumishi ni ukweli, uwazi na uaminifu. Maana tuhuma yoyote, hatuzungumzii juu ya kipaji cha mtu, tuhuma yoyote linaweza kutengeneza uongo katika taasisi. Katika misingi hiyo sasa, mheshimiwa mbunge akishindwa kuthibitisha yeye ni Andrew Sumbu au ni Kundo Andrew Mathew, akishindwa kuthibitisha ni nani katika hayo, anakuwa anavuruga misingi ya taifa hili. Mimi nitamsaidia ndani ya siku 7 kwenda mahakamani kutafuta ufafanuzi, nimsaidie kiongozi wangu, waziri wangu, nimsaidie kutafuta uhalali, ili taifa hili tusiweke uhalali wa viongozi wa ovyo na waongo, ambao tutengeneza legitimacy ya taifa hili na hata yoyote ile. Na tuna wajibu wa kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pengine tutakuwa tunamuonea kwa vitu vidogo vidogo hivi, kumbe kuna watu tu wanadanganya danganya. Hapo ndio atakuwa ametuthibitishia. Na nimuombe mheshimiwa waziri, naibu waziri ambaye ni mbunge wa Bariadi, alisaidie taifa kuambia ukweli. Kukiri madhaifu sio unyonge. Bill Clinton mwaka 1998 mbele ya Congress Alikiri madhaifu yake na taifa likamsamehe. Na sisi tunatarajia kama kuna mapungufu mheshimiwa waziri atoke aseme ni kweli hili jina la Kundo Andrew Mathew sio la kwangu ama ni la kwangu, na hiki cheti ambacho alibatizwa namba 3926 kama Andrew Sumbu ni nani? Na hawa waliomsimamia Anna Bozu ni mama yake au sio mama yake? Matayo Mlola ni baba yake ama sio baba yake? Atuambie ilikuwaje alibatizwa kwa jina hili na leo anatumia jina la Andrew Mathew. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kiapo chake cha Mungu kwa hapa kwa mheshimiwa rais, aliapa kwa jina ambalo sio la aliloapa siku ya kwanza katika ubatizo. Kwa hiyo tunahitaji tutengeneze misingi ya taasisi ambayo itaheshimu moja kwa moja hiyo misingi ambayo ni imara, ndugu wanahabari. Kwa hiyo lakini pia kinachotia shaka zaidi katika article hii inazungumzia juu ya mwalimu ambaye anaitwa Kiyumbi Atanas. Kiyumbi Atanas ndiye mwalimu inasemekana kwenye article hili alimpa jina la mwanadada anaitwa Kundi Magegenya kurudia shule. Lakini huyu Kiyumbi Atanas leo hii ni katibu wa kata wa chama, ni mwenyekiti wa kata wa Chama cha Mapinduzi. Mwanae ndio katibu wa mbunge wa Kundo Andrew Mathew. Kuna mahusiano ambayo yanatutia shaka, ama alikuwa analipa fadhila au ni coincidence tu imetokea. Na kama ni uongo, tunamtaka atoke hadharani ajisafishe, kwa sababu tuna imani naye, yeye ndo anasimamia kuwa naibu waziri katika maji. Sasa kama ana udanganyifu ndio tutaanza kujiuliza, au ndio maana maji wakati mwingine kuna maeneo hayatoki mpaka saa 8 usiku, au mabomba yanapasuka pasuka kwa sababu kuna mtu ambaye sio sahihi, ana uongo uongo. Tunataka, tunampenda aje athibitishie umma. Na mimi nitaungana na rafiki yangu Boniai vile vile kama alivyokwenda mahakamani kudai kumshtaki Makonda athibitishe yeye ni nani, na mimi nitakwenda kumsaidia waziri, naibu waziri wa maji, mheshimiwa mbunge wa Bariadi, kwenda kumsafisha tujue jina lake halisi ni nani, na haya majina anayotumia Kundo Andrew ni mwenyewe ama la. Maana kiapo, tafsiri ya kuapa kwa mheshimiwa rais, uwape kwa jina lako na kwa Mungu, kwa ni wewe. Sasa mimi leo ni Halidi Ausi niende nikaape kwa jina la mtu mwingine, hicho kiapo kinapoteza uhalali. Kwa ndugu wanahabari, nilitaka nitengeneze misingi hiyo tuelewe Kundi Magegenya ni nani, Kundo Andrew Mathew ni nani, lakini huyu aliyebatizwa 96 Andrew Sumbu ni nani, na kwa nini Andrew Sumbu wazazi wake wafanane na Mathayo Mlola na Anna Bozu ambao ni wazazi wa mheshimiwa mbunge wa Bariadi? Kwa nini? Kuna mahusiano gani? Na kwa nini inavyosemekana huyu mwalimu ambaye anaitwa Kiyumbi Atanas ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ndio inasemekana alimpa jina hili la Kundi Magegenya, kwa nini mwanae awe katibu wa mbunge? Kwa hiyo kuna maeneo ambayo Watanzania wanahitaji ufafanuzi, na mimi nitawasaidia Watanzania ndani ya siku 7 ambao natoa ultimatum kwa mheshimiwa mbunge. Inaposhindikana, mimi nitakwenda mahakamani kusimamia misingi ya taifa hili, lakini kumsafisha mheshimiwa mbunge wa Bariadi, tujue jina lake halisi ni nani. Wala hatuhoji elimu yake, tunahoji uhalali wake katika jamii, maana ndio msingi wa watoto wetu wasipokee vitu ambavyo ni batili. Na kimsingi mheshimiwa mbunge Kundo Andrew Mathew wala asijisikie vibaya, yeye ni mtumishi wetu na amepewa dhamana ya kusimamia kuwa mbunge katika kutunga sheria na kuwa mtendaji wa serikali. Asijihisi vibaya. Hapa tunatafuta tu uhalali wake katika jamii. Ni sawa tu na vile mheshimiwa rais, huku watu wanavyopotea mitaani huko, huwa tunamzonga tukimuuliza fulani yuko wapi, free fulani, free fulani. Sio kwa sababu yeye mheshimiwa rais anawateka, hapana, ni kwa sababu yupo katika dhamana ya utumishi wa wananchi. Kwa hiyo ni majukumu yake, lazima tumhoji pia uhalali wake, atuambie bana, katika hao huyo alipotea ameenda wapi, ni majukumu yake. Kwa hiyo hata mheshimiwa mbunge Kundo Andrew Mathew asijihisi mnyonge, ajihisi free tu, aone ni sehemu hili, jua jambo ni sehemu ya utumishi wake, aje ajitokeze, alifafanue, ili na sisi tuliomwamini tuwe na amani naye katika utendaji wake wa kila siku. Lakini pia amsaidie Mheshimiwa Rais kwa amani kabisa, tusio na mashaka naye, na tunajua, ili tujue kabisa Mheshimiwa Rais ana mtu sahihi katika wizara pale ya maji.